Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma wa Kiislam, lakini pia zilete tija katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kuzidishwa khairi na ukitaka uepushwe na shari, basi nenda kasome dua hii insha Allah. Leo nitakuletea dua ya mtu ambaye anataka azidishiwe khairi na anataka azidishiwe aepushwe na shari, na mtu ambaye anataka apate neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka upate mambo mazuri, basi soma dua hii, kwa uwezo wa Allah utayapata. Dua hii isome usiku kabla ya kulala. Soma dua hii usiku kabla ya kulala. Isome dua hii mara tatu tu kabla ya kulala usiku. Soma dua hii mara tatu kila siku, basi utapata neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utazidishiwa kheri na utazidishiwa baraka na utapata neema nyingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisha kabla kulala kwanza utie udhu, ulale na udhu, kisha soma dua hii kabla kulala mara tatu, utapata vitu hivyo inshallah. Dua inasema hivi: Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa atina wala tahrimna wa athirna wala tu'thirna alaina wa aridhna warda anna. Narudia tena: Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa atina wala tahrimna wa athirna wala tu'thir alaina wa ardhina warda anna. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake inasema, Allahumma, e Mola wetu, zidna, tuzidishie neema, wala tanqusna, wala usitupunguzie neema, wa akrimna, lakini utukirimu, wala tuhinna, na wala usitunyongeshe, wala usitunyongeshe, wa atina, na utupe, wala tahrimna, na wala usitunyime, wa athirna, na kisha tupe athari nzuri, wala tu'thir alaina, na wala usitupe athari mbaya kwetu sisi. Lakini pia wa ardhina, na utupe, wa ardhina, na uturidhie sisi, wardha anna, na sisi tumekuridhia wewe. Hii ndio tafsiri ya dua hii. Kwa ukitaka upate neema, ukitaka uzidishiwe baraka na neema tele, neema nyingi sana, basi soma dua hii mara tatu tu kabla ya kulala. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa neema na atakuzidishia baraka. Tumombe Allah tufanyie pesi na tusiache kufuatilia vipindi hivi kwa sababu vina faida nyingi sana, na Allah atakubariki inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.